Umesalimika mtazamaji mpenzi wa kutoka radio na television Ngoma ya Kivu, na karibu kuifuata habari zetu za Kiswahili ya jioni ya siku ya ine, ikiwa tariki 4 Agosti mwaka 2022, habari inayokuja kupitia utangazaji wa Kilikili LUSOMBO likiwa mbele ya kamera, ufundi unakuwa wake Jedian Sadiki naye Jamal Shokano Alain Moloto. Habari ya kwanza ni habari ya huzuni ambayo inakuwa ikihusu maafa ya kijana mmoja wa zaidi ya miaka 20 ambaye alionekana kuweza kufariki. Ilikuwa alfajiri ya hii tarehe 4 Agosti mwaka 2022 pa Mungu. Ilikuwa ni kiisha mabishano iliyoendeshwa kati yake na rafiki zake. Tendo hii ilionekana kuweza kuendeshwa mnamo chumba cha kunyia pombe, wakati ambako muhanga na marafiki zake walionekana wakiwa katika hali ya ulevi, ndipo tendo hiyo ilionekana kuweza kuripotiwa kama inavyofahamisha ripoti yake Renat Sorere katika iliyosomwa naye Natasha Mingo Andrea.
Washuhuda wa mahali walipojadiliana na wanaripota wa Radio Television Ngoma ya Kivu wanafahamisha ya kuwa kijana huo aliuawa na marafiki zake katika nyumba ya kuuzishia pombe za kulevya. Kwa kuaminia masemi hayo, Chitu Bachibone alikuwa akibishana na marafiki zake juu ya kiwango ya pesa 15,000 pesa za Kongo. Kwa kukosa masikilizano, wenzio wamemmalizia maisha. Habari inayotolewa naye David Chikuru akiwa presidenti wa mtaa wa Ibanda.
Ndiyo, kijana Chito Bachibone ameweza kuuawa na wenzake ambao walikuwa ndani ya kilabu cha pombe wakitumia pombe za kulevya, na yeye walikuwa wakigombania 15,000 ya makongomani, 15,000 francs, na ndio wenzake wamemchomeka visu na akaweza kuuawa. Tunakuwa mkata Nyalukemba huko Avenue Paysage Premier, na huyu kwa sasa wale wenzake tano wameshikwa na kwa sasa wamekuwa ndani ya mikono ya serikali. Jambo ambalo tuko tunashutumu ni hizi pombe za kulevya ambazo wanaanza kuita morgue. Tunaomba waongozi hii mambo ya pombe waangalie vizuri, sababu nayo ni vita ambayo ilikuwa kumaliza vijana, hawawezi kuweza kitu, hawawezi saidia tena nchi kitu. Wanakamata maazimio fulani fulani, lakini hazitekelezwi. Tunaomba serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini iweze kuvote zaidi badepite, batafute idi, watengeneze idi ya kukataza pombe za kulevya jimboni Kivu ya Kusini.
Kulingana na hali hiyo ya usalama mdogo ambayo inaendelea kuripotiwa mara kwa mara mjini Bukavu, shirika la raia linaomba wakuu viongozi mbinu za kuboresha usalama ndani ya mtaa huo.
Na shirika la raia mnamo sekta ya Tanganyika tukiwa tarafani Fizi ya kuikiomba upande wa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuzidisha mwenendo ya kuweza kuondolewa nchini Kongo ya Kidemokrasia ya shirika MONUSCO. Ilikuwa ni kupitia mazungumzo walioendesha na wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu siku ya 4 tariki 4 Agosti mwaka 2022, ndipo Samuel Babinamine akiwa ni kiongozi wa shirika la raia mnamo sekta ya Tanganyika aliweza kufahamisha kwamba shirika MONUSCO ilikuwa tayari imekwisha kuionyesha mwisho ya bidii yake nchini Kongo ya Kidemokrasia mnamo ziara zake za kuweza kurejesha amani nchini Kongo ya Kidemokrasia. Na kwa hiyo amesisitiza na kusema ya kwamba hadi hapo shirika hiyo imekuwa ikishindwa kuweza kusitiza ziara zake za kuweza kurudisha amani nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hayo aliweza kuyafahamisha wakati wa mazungumzo na wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu. Na utafahamisha kwamba nafasi ambako wakati ambako nchini Kongo ya Kidemokrasia mashambulizi ya kuwa ikiripotiwa dhidi ya warugaruga wa M23 wa sauti za kuwa zikipazwa huku na kule ajili ya kuweza kufukuzwa nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa shirika MONUSCO. Utafahamisha kwamba watafiti wa moja wa kisiasa wanakuwa wakialika serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia kuweza kukubali matokeo ambayo yakuwa ikiendeshwa upande wa raia ajili ya kuweza kuomba kuondoshwa nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa shirika MONUSCO, lakini vile vile kuweza kurahisishia wakaaji wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia amani na ulinzi popote nchini. Upande wake Eli Abibu huyu kafahamisha ya kwamba wanakuwa wakijihusisha sana na hali ambayo yakuwa ikiripotiwa jimboni Kivu Kaskazini, jimboni Ituri na afasi ambako mambo kadhaa ya kuwa ikiripotiwa na kuweza kusumbua wakongomani eneo hiyo, lakini shirika MONUSCO hadi sasa haifaulu kuweza kurahisisha amani Wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Upande mwingine huyu kwa katoa ongera upande ya wakuu viongozi kuweza kuendesha mazungumzo nayo shirika ya MONUSCO nchini Kongo ya Kidemokrasia ajili ya kuweza kumalizisha ziara zao za kuweza kurejesha amani nchini Kongo ya Kidemokrasia na ambazo hazina matokeo nzuri kama alivyofahamisha Eli Abibu. Utafahamisha kwamba tufahamishe ya kwamba kuonekana kuripotiwa siku bila kazi hapo mjini Bukavu ilikuwa ni siku ya tatu iliyopita tariki 3 Agosti mwaka 2022. Haya yote ni mnamo lengo ya kuweza kuondoshwa nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa shirika MONUSCO ambayo ilionekana kuripotiwa hii tarehe 3 iliyopita. Na utafahamisha upande mwingine ya kwamba ni kesi 12 ya ujeuri dhidi ya haki ya binadamu na wapasha habari nchini Kongo ya Kidemokrasia ndio ilionekana kuweza kuripotiwa tariki 1 na tariki 1 hadi tarehe 31 Julai mwaka 2022 nayo muungano PEPI. Utafahamisha kwamba monitoring hiyo ilionekana kuweza kuwekwa hadharani ilikuwa ni hii tarehe 4 Agosti mwaka 2022.
Kulingana na muungano hiyo, kesi hizo zilionekana kuripotiwa pa Irumu tukiwa mnamo jimbo la Ituri, nafasi ambako mpasha habari mmoja wa Radio Nouvelle Horizon Pandimo alionekana kuuawa naye mwanajeshi wa FARDC, wakati ambako fundi mitambo mmoja toka kwenye Radio Soleil Levant alionekana kuuawa pa Nyirambo tukiwa mnamo jimbo la Kivu ya Kaskazini. Mnamo jimbo hiyo, mpasha habari mmoja wa Radio Mikeno alionekana kufungwa na kunyanyaswa nao waasi wa M23 pa Bunagana, na mwingine mpasha habari wa Radio Lume alionekana kufungwa hapo Beni. Kwa hiyo mnamo jimbo la Haut-Katanga, wapasha habari wawili ikiwemo Mwanamerikani mmoja na Mkongomani mmoja walionekana kufungwa nayo vikosi husika na usalama itwayo ANR pa Lubumbashi. Hali hiyo yaendelea kudumu na kuripotiwa dhidi ya mwanasheria mmoja na mwanamembo mmoja wa shirika la raia Pakabambare tukiwa mnamo jimbo la Maniema, muda ambapo pa Kinshasa, nafasi ambako mwanasheria mmoja alionekana kuweza kufungwa kwa kunyanyaswa akiwa akiendesha kazi yake, na huyu alionekana kupelekwa kama vile nyama mnamo jela ya Makala. Hapo mwishoni, wanamemba wawili wa shirika la raia walionekana vile vile kuweza kunyanyaswa tukiwa tarafani Kalehe, jimboni Kivu ya Kusini. Kwa hiyo muungano hiyo ya kuendesha utetezi ajili ya kuweza kujihusisha na kesi hizo kwa wakuu viongozi, nazo kamati ya kimataifa ajili ya kuweza kuboresha ulinzi ya watetezi wa haki ya binadamu nao wapasha habari mnamo namna ya kuendesha kazi yao kwa faida ya raia.
Ripoti iliyoandikwa naye Gislain wa Atoongoka. Na tokea sasa gari zote zilizochukuzwa pamoja hapa mjini Bukavu zatakiwa kuweza kupakwa rangi ya kimanjano na kuweko na namba ajili ya kuweza kurahisisha urahisishaji wa gari mnamo ziara zake za kuendesha kazi ya uchukuzi ya wakaaji hapa mjini Bukavu. Hatua hiyo ni ya serikali jimboni Kivu ya Kusini kupitia waziri jimboni husika na mambo ya uchukuzi na mawasiliano. Kuanzishwa kwa operation hiyo iliendeshwa hii siku ya 4 tarehe 4 Agosti mwaka 2022.
Hatua hiyo imetoka mnamo kikao cha mawaziri kilichoendeshwa wiki iliyopita hapa mjini Bukavu, ya kwamba katika jiji la Bukavu hakuna gari itakayotembea bila kupakwa rangi ya njano, ikiwa gari za aina za uchukuzi wa pamoja, na muda wa miezi miwili umetolewa kwa madereva wote kuweza kujisalimisha kwa hatua hiyo ya kupaka magari rangi ili kuweza kuheshimu hatua iliyochukuliwa katika kikao hicho. Mbele ya waziri jimboni Kivu ya Kusini wa uchukuzi na mawasiliano Alimasi Malumbi Matias pamoja na meya wa jiji la Bukavu Meshake Bilubi Ulengabo, uzinduzi rasmi uliendeshwa Alhamisi Agosti 4 mwaka tulimo mbele ya viongozi wa mashirika mbalimbali ya wasimamizi wa madereva. Alipokata pazia, Alimasi Malumbi Matias anasema lengo operesheni hiyo ni kuhakikisha inapigana na masuala ya usalama mdogo pamoja na kutekwa nyara, sababu watekaji nyara wanakuwa wakitumia gari.
Jaune inaepusha watu wetu kwa hiyo insécurité urbaine ambayo inaingia ndani ya mjini, watu wanakuwa kidnappés, wa chauffeur mataxi, na tunasema usipande kwenye taksi ambayo haina numéro na haina hiyo rangi. Nitasaidia pia kila umoja anachukua uamuzi wake, ujukumu lake la kusema kama maisha ya kila mmoja ni mikononi mwake kwanza yeye peke.
Suala la furaha upande wa viongozi wa mashirika ya madereva hawa ubainisha kwamba mara nyingi wao wanakuwa wahanga pindi watu wanapelekwa pasipojulikana. Wakaji wengi uzani ni madereva, ijapokuwa sio. Operesheni hiyo wanaiunga mkono asilimia.
Kwa kweli jambo la kuweka rangi kwenye magari ni jambo zuri sana kufuatana na usalama, kwa kuwa usalama mdogo umekuwa ndani ya mji wetu na ndani ya jimbo letu, lakini ile rangi pia na namba zitasaidia watu kuwa wanajua gari gani inafanya uchukuzi wa watu na gari gani inakuwa private.
Tukumbushe kwamba gereji ine zinahusika kwa ajili ya kupaka rangi, ikiwa gereji Cheche, Kapa, Ekonoma pamoja na Kobi. Ila pia kwa ajili ya kuweka namba katika gari, watu wote watakuwa wanajielekeza kunako ofisi ya INPP Palabote, tukiwa hapa mjini Bukavu.
Na tukibaki hapa mjini Bukavu jimboni Kivu ya Kusini, utafahamishwa ya kwamba wapasha habari jimboni Kivu ya Kusini wanakuwa wakialikwa kuweza kuunda kamati husika na mawasiliano kati yao nao wajuzi mnamo sekta ya kuweza kugombanisha maradhi ya virusi vya corona. Haya yote ni mnamo lengo ya kuweza kuepuka utapanyaji inayotolewa mnamo hali mbaya na itoka katika lugha la Kimombo infodemie. Ilitolewa na kuchukuliwa mnamo kikao kilichoendeshwa kati ya wapasha habari nao wajuzi wa infodemiology katika lugha la Kimombo iliyoandaliwa hapa mjini Bukavu. Ilikuwa ni tarehe 4 Agosti mwaka 2022. Wakati wa vikao hivyo ilikuwa ni swala ya kuweza kutoa ujuzi upande ya wapasha habari ajili ya kuweza kupiganisha swala la infodemie na matokeo yake katika jamii. Upande wake Albert Muya Dibaya akiwa ni muujuzi wa infodemiology katika lugha la Kimombo, huyu kafahamisha ya kwamba kikao hicho kitakuwa kikiruhusu wapasha habari kuepukana na fake news ama habari mbaya zinazozungushwa huko na kule katika mitandao za kijamii kuhusu utapanyaji ya maradhi ya virusi vya corona na chanzo chake. Na kwa kumsikiliza akiwa mbele ya mic na kamera yake Achiza Katera kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Tumeona namna mbalimbali ya kutumikisha. Kwa mfano, wanapaswa kusikiliza raia, kusikia raia wanasema nini. Wakati wanapata mambo ambao raia wanazungumzia, wanapaswa kuikagua, na kuikagua inaomba kuita wataalamu wa kila jambo ambao raia inaendelea kuuliza, na hivyo watapata jibu ya wataalamu. Hiyo jibu ndio wataenda kutangazia watu. Haifai kuchukua habari kwenye barabara au kwenye mtandao bila kuichunguza. Inaomba kuichunguza na kuchukua habari iliyo yenye kutoka kwenye vituo ambavyo vinaruhusiwa. Kama kwa mfano hapa Bukavu tunakuwa na ministère ya santé, tunakuwa na division ya santé, hao ndio wanaruhusiwa kupana habari iliyo ya kweli.
Utafahamisha ya kwamba infodemie katika lugha la Kimombo ya kikimaanisha utapanyaji mbaya wa habari kupitia mitandao za kijamii ama hapana, lakini wakaaji hawatakiwi kufuatana na habari yoyote hili isipokuwa yale ambayo ilionekana kuweza kutolewa na wapasha habari kupitia vipeperusha sauti vya redio na vinginevyo, ili kuweza kuruhusu wakaaji kuweza kupokea habari iliyokuwa sawa. Tutahitimisha habari zetu na habari ya huzuni inayohusu kuweza kufariki kwake mpasha habari Lopez Kakuba. Lopez Kakuba aliweza kufariki hapo mji mkuu Kinshasa. Huyu alikuwa mpasha habari machachari na ambaye alionekana kuweza kutoa ujuzi wake muda mrefu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Ilikuwa ni wakati muda upande wake Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima kuweza kutoa heshima za mwisho upande wake mpasha habari Lopez Kakuba ambaye alikuwa mpasha habari machachari nchini Kongo ya Kidemokrasia na ambaye aliweza kutoa ujuzi wake kwa faida ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, kama inavyofahamisha ripoti yake Henriette Bashi na kusomwa naye Natasha Mingo Andrea.
Habari hii ilianguka jioni ya Agosti 3 mwaka tulimo. Lopez Kakuba, sauti hii iliyosikika kwenye antena za redio RTNC haipo tena. Kwa Norbert Basengezi Katintima, ni kwa majonzi na huzuni mkubwa ndipo nimepata habari ya kifo cha Lopez Kakuba katika kliniki za chuo kikuu cha Kinshasa. Katika ujumbe uliotuma kwetu, mashuhuri Norbert Basengezi Katintima amepana pole zake za rambirambi kwa familia ya kibiolojia na kitaaluma ya marehemu mashuhuri. Katika misheni hapa Kivu Kusini, nimesikia hivi punde kuhusu kifo cha binti yangu Lopez Kakuba katika kliniki ya chuo kikuu huko Kinshasa. Natoa pole kwa familia yake ya kibiolojia, RTNC na wote waliomfahamu karibu nasi kwa miaka 18 katika sehi, Wizara ya Kilimo, Bunge la Kitaifa na hivi karibuni Tume Huru la Uchaguzi, alisema Norbert Basengezi Katintima katika ujumbe wake. Kwa kazi nzuri, Lopez Kakuba alilazimika kutumika kazi angalau miaka 18 kama mshiriki wa Norbert Basengezi Katintima, kuanza Tume Huru ya Uchaguzi hadi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia Wizara ya Kilimo na Bunge. Lopez Kakuba alikuwa katika mawasiliano ya Norbert Basengezi Katintima. Kilichowagusa zaidi ni hali yake ya kutumika, uaminifu wake pamoja na kushika kalamu na vipaza sauti. Lopez, asante kwa uaminifu huu. Asante kwa sauti yako iliyobeba maoni yetu juu sana. Asante kwa Mungu kutupatia mtumishi kama huyu. Asante kwa nia yako ya kutaka sasa kumpumzisha Lopez katika ufalme wako wa mbinguni, anaonyesha Norbert Basengezi Katintima. Pamoja na Norbert Basengezi Katintima, RTNC, INPC pamoja na Radio Televisheni Ngoma ya Kivu inaomboleza yule ambaye kwa kila tukio aliunga mkono chombo hiki cha habari kwa ustawi wake.
Muundaji wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu ambaye anakuwa ni Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima na kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu kupitia kiongozi wake Gloria Asifiwe wanaonekana kuweza kutoa mkono wa pole kwa familia yake Lopez Kakuba aliyeonekana kuweza kufariki hapo mji mkuu Kinshasa. Na ni kupitia habari ya huzuni ndio tunaonekana kuhitimisha habari zetu za Kiswahili ya jioni ya siku ya 4 tarehe 4 Agosti mwaka 2022 iliyokujia kupitia ufundi wake Gideon Sadiki naye Jean Shokano di Alain Moloto wakisindikizwa naye Gislain Watongoka. Lucky LUSOMBO ilikuwa jina langu kwa utangazaji. Tuwatakieni wote jioni njema ya amani na salama popote mtuatavyo. Alamsiki na bye bye.